Yaani Simba na Azam FC nawapa 30% ya kutoa ubingwa wa ligi kuu msimu huu wa 23-24. Nataka niwape changamoto alafu wanihakikishie, je, kauli yangu ina ukweli kiasi gani ama haina ukweli kiasi gani? Unasemaje Nasri?
Inabidi wachezaji waipambanie tu klabu yao kwa kipindi hichi ambacho kimefika.
Ndio.
Kwenye ligi sidhani kama kuna kitu kikubwa sana Simba ambacho kukipambania zaidi ya kuhakikisha walau timu yao inamaliza kwenye nafasi ya pili. Nafikiri kwenye ishu ya ubingwa haipo tena mikononi mwao. Young Africans ni kama taji lipo kwenye himaya yao.
Kabisa.
Ikitokea chochote ambacho kinatokea itakuwa ni juu ya Young Africans. Wao wenyewe waamue kuutupa huu ubingwa, lakini kwa tofauti ya alama na kwa performance waliokuwa nayo wao tayari wameshakusanya mtaji mkubwa sana, ni kama kombe washalitia mikononi mwao. Sasa wakiamua kulitupa ni juu ya wao wenyewe, lakini si kwa ajili ya ubora wa wapinzani wao. Kwa performance ambayo wanayo Simba na Azam FC, sio performance ambayo inaakisi timu bingwa kwenye ligi.
Yeah.
Ni performance ambayo walau ya top 4 hivi, lakini sio Simba na Azam hawajaonyesha performance ya kuwa bingwa. Young Africans peke yake kwenye hii season ndo ambaye ameonyesha performance za bingwa, ameonyesha sifa za timu bingwa. Kwa hiyo kwa hapa mpaka tulipofikia, ikitokea Simba na Azam wanatoa taji, basi itakuwa ni juu ya uzembe wa Young Africans, lakini sio ubora wa wapinzani wao. Kwa hiyo wanatakiwa kuipambania nafasi ya pili, walau warudi tena kwenye Champions League ambayo ushiriki wao umekuwa mzuri kwa miaka ya hivi karibuni, na kuipata sio rahisi kwa ajili wanapambana na Azam, na ukifanya mlinganisho kama ikitokea wanakuwa na michezo sawa na Simba atakuwa labda na wastani wa kukusanya alama tatu katika hii michezo yake yote alomzidi Azam, manake Simba anakuwa juu kwa alama moja. Lakini tishio hapo ni kwamba Simba na Azam watakuwa wana mchezo
Ya, watakutana wenyewe Mei 10 hiyo.
Mei 10. Kwa hiyo ikitokea Azam imefanikiwa kumfunga Simba, manake tayari anafuta hiyo gap ya alama moja na Azam anakuwa na advantage ya alama mbili. Kwa hiyo hiyo ndio athari iliyopo kwenye hizi mbio za nafasi ya pili. Kwa hiyo kimtindo ni kama hii advantage ya Simba kuwa juu ya alama moja ni kama haiwezi kuwork sana, kwa ajili itawahitaji wao kwanza walau wapate sare na Azam ili ndio hiyo advantage ibaki, ama amfunge kabisa ongeze mpaka alama 4.
No.
Lakini ikitokea amepigwa na Azam, hiyo advantage ya alama 2 inakufa na Azam atakuwa na advantage ya alama 2 yeye. Ikitokea timu zote mbili zitakuwa labda kama zitakusanya alama tatu tatu mpaka zinakutana. Kwa hiyo kuna huo ugumu, na huo ugumu utakuwa unaanzia leo kwenye mechi dhidi ya Namungo. Namungo kwenye kiwanja chake kwenda kumfunga pale sio kazi rahisi, sio tu dhidi ya Simba lakini dhidi ya timu yoyote kwenye ligi yetu. Kwenda kuvuna alama tatu pale haijawahi kuwa kazi rahisi, kwa ajili ni kama nilivyozungumza mwanzoni, Namungo kama wanaamua kweli kutoa game yao, wana wachezaji wengi wenye experience na wana wachezaji wengi ambao wanaweza kukabiliana na wachezaji wa hizi timu kubwa, au kina Mkombozi sijui kina Erasto, of course kina Asante Mrana yule mlinzi mzuri sana.
Kina Asante. Domayo.
Mayo amechoka naye.
Nyama Simba, na hapo umezungumza kwamba aweze kuwabakisha wachezaji wake wazuri. Mpaka hivi sasa ni mchezaji gani ambaye wa Simba kwako wewe unafikiri wanaweza wakaumiza kichwa sana kumbakisha kwa ajili ya msimu ujao wa 24-25, pengine angalau watatu hivi ama watano, vyovyote vile ambavyo unaona ni sahihi kwako kuzungumza?
Nadhani wachezaji wengi wa Simba watakatwa.
Ndio.
Wachezaji wengi wa Simba watakatwa. Miongoni mwao nadhani ni watu kama kina Saido, Miquissone. Ya, wanaweza wakakatwa, lakini pia nilikuwa nasikia tetesi pia za Mzamiru. Unajua Mzamiru nadhani anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. Na kutokana na jinsi ambavyo amekuwa na ufinyu wa nafasi, inawezekana pia naye watatumia nguvu kubwa sana kuweza kumconvince kuweza kubaki. Lakini nadhani watakesha sana kumconvince Henock Inonga Baka, kwa sababu ni mtu ambaye tayari ana ofa kutoka Arabuni, na taarifa zinaonyesha kwamba tayari ashamwambia mwenyekiti wa timu Try Again kwamba anahitaji kuondoka. Kwa hiyo inawezekana Simba watatakiwa kutumia nguvu ya ziada sana kuweza kumshawishi Henock Inonga Baka.
Lakini plan ya Simba nadhani ni kubaki na Chama, ambaye pia naye Chama anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu. So I don't know watatumia nguvu kiasi gani kuweza kumshawishi, kwa sababu kulikuwa kuna matatizo hapa baina ya timu mpaka akasimamishwa. Sijajua kama hivyo vitu vyote atataka kulipiza au Simba wataweza kweli kufikia makubaliano ya kuweza kumbakisha.
Ndio. Kabisa.
Lakini Chama ni most wanted kwa baadhi ya vilabu hapa nchini.
Kabisa.
Chama pia ni most wanted kwa mashabiki wa Simba wao wenyewe. Kwa hiyo kuna huo msuguano, na sasa hivi Chama yupo kwenye position ya kukaa afu akaweka mguu juu ya meza afu akawaacha sasa mpambane wenyewe.
Anasikilizia tu.
Yani anasikilizia Simba, oya nataka kiasi fulani, mnanipa hamnipi? Afu anasikiliza wapinzani, oya Chama tunakuwekea milioni kadhaa, unakuja hauji? Sasa yeye mwenyewe atachagua. Yupo kwenye hiyo position, tofauti na misimu iliyopita kwamba alikuwa na mkataba watu wanamng'ang'ania, lakini this time anamaliza mkataba, atakuwa ni free agent, so anachagua wapi sahihi pa yeye kuweza kukibonda next season.
Sahihi. Kabisa.
Sports Arena.